Nilikupa taarifa ya Harmonize kuhairisha kutoa ngoma zake tatu ambazo alitangaza kuziachia leo tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, na sababu kubwa ambayo Harmonize alisema kwamba alikuwa anajaribu kuangalia jinsi gani ambavyo mashabiki zake wana utayari wa kupokea kazi zake mpya. Harmonize usiku wa jana aliahidi kwamba ataachia ngoma tatu. Ngoma ya kwanza itatoka saa 1 asubuhi, lakini pia kutakuwa kuna ngoma ya mchana, lakini pia kutakuwa kuna ngoma ya usiku. Na moja kati ya ngoma ambazo zilishaanza kuzungumziwa ni ngoma ya X ambayo ilitajwa kwamba amempiga dongo Kajala. Sasa nataka nikujuze, Harmonize amewasiliana na meneja wake Chopa, na Chopa ametoa go on kwamba ngoma hizo zitoke. Yes, so taratibu ni ule ule, ni swala tu la muda ndio ambalo limebadilika. Ngoma ya kwanza itatoka saa 10, ngoma ya pili itatoka saa 12 na ngoma ya tatu itatoka saa 2 usiku. So kaa attention, Harmonize anakuambia kwamba hajamaliza siku ya leo, hawezi kuiacha hivi hivi. Ameshazungumza na Chopa kupitia Insta story yake pale, ameshare screenshot ya jinsi ambavyo alikuwa anazungumza na Chopa. Alikuwa amempigia simu wakati anazungumza, so akawa ame screenshot na kuandika kwamba Chopa said let's go saa 10, saa 12 na saa 2. Yeah, masaa ya Kitanzania hayo. Let's keep waiting tuone nini ambacho Harmonize anakuja nacho this time around, kwa sababu watu tayari wameshachukua attention ya ngoma hizo ambazo anaenda kuziachia, waje kuona nini ambacho Harmonize yuko nacho. Lakini pia nikujuze tu kwamba Harmonize alisema kwamba kwenye hizo ngoma kama haumjui, hizo ngoma hazikuhusu. Kwa hiyo hizi ngoma zinawahusu wale wote ambao wanamfahamu vizuri Harmonize, na ngoma hizi ni pure Bongo Flava, na yeye anasema kwamba kama haujui Kiswahili, hizi ngoma kaa nazo pembeni, kwa sababu hautoelewa nini ambacho kakiimba humo ndani. Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky. Instagram napatikana kama imricky_tz kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.